Mheshimiwa Tong Gang,
尊敬的东方副部长，
naibu waziri wa masuala ya utangazaji, filamu na habari kutoka Jamhuri ya Watu wa China, wawakilishi wote ambao wameambatana na Mheshimiwa Naibu Waziri Leah Kihimbi, kaimu mkurugenzi wa sanaa, pamoja na Joyce Fiso, katibu wa bodi ya filamu, na watumishi wote kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru sana Mungu ambaye ametuwezesha kukutana leo hii kwa ajili ya tukio hili kubwa na la muhimu. Labda niseme tu kwamba nazungumza hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Anastasia James Wambura, Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye angelipenda kuwa nanyi, lakini kwa sababu ambazo hazikuweza kuzuilika, yeye hakuweza kuwa pamoja nasi leo. Anayezungumza ni Elisante Ole Gabriel, Katibu Mkuu, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na kwa kuwa tunashughulika na utamaduni, ndio maana leo nimeona nisivae suti, nimevaa nguo za kitamaduni. Nianze kusema kwamba uhusiano wa China na Tanzania umeanza miaka mingi, zaidi ya miaka 57 iliyopita. Ni takriban mwaka 1960, mzee wetu baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere na Mao Zedong walipokutana na wakaona kuna haja ya kuweka mahusiano haya kati ya nchi hizi mbili. Tunafarijika sana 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 kama serikali kuona kwamba ndugu yetu Mheshimiwa Tong umechukua jukumu na maamuzi ya busara ya kuja kuungana nasi katika uzinduzi wa jambo hili kubwa ambalo litazidi kushajihisha, kuimarisha mahusiano yetu kati ya Tanzania na China.
非常感
Tunathamini kazi kubwa uliyofanya Mheshimiwa Tong, kwa sababu safari uliyosafiri ni zaidi ya masaa 24, lakini umeamua kuja kwa ajili ya shughuli ya siku moja na ukageuza. Haya yote yanaonyesha kwamba walichokifanya wale wazee wetu, Mheshimiwa hayati Julius Kambarage Nyerere na Mao Zedong walifanya kazi kubwa ya kutuweka pamoja na kwamba damu zetu zimeshikamana mpaka leo, na wewe ukaona uzito huo, na ndio maana ukaja. Hakuna namna yoyote ya kuendeleza mahusiano ambayo yatadumu bila kugusa eneo la utamaduni. Masuala ya habari, masuala ya filamu, masuala ya sanaa ni chachu, ni nyenzo muhimu ya kuendeleza, kuimarisha masuala yetu ya utamaduni.
电影。
Yapo mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea katika mahusiano yetu kwenye sekta hizi za filamu pamoja na habari kati ya Tanzania na China. Mheshimiwa Naibu Waziri Tong, nikuhakikishie kwamba ubalozi wa China Tanzania unafanya kazi kubwa sana kuimarisha mahusiano haya. Ni imani yetu kwamba ujio wako leo utazidi kuongeza mahusiano haya ili tasnia hizi ziendelee kukua na kuimarika. Eneo hili pia tungependa tuone ni jinsi gani kwa mpango wa mabadilishano wasanii wetu waweze kuja China na wa China waje Tanzania na kuona ni jinsi gani ambavyo tunaweza kukua katika eneo la filamu lakini pia na la television. Lakini eneo la tatu na la muhimu sana pia ni la soko. Biashara yoyote bila soko kwa kweli haina tija. Kwa hiyo tutaomba pia muangalie na tuangalie kwa pamoja ni jinsi gani ambavyo mashirikiano haya ya filamu na television inaweza ikaongeza sana swala la soko kati ya China na Tanzania. Natambua jitihada zinazoendelea pia katika eneo la television na nipongeze sana wenzetu wa TBC na uzinduzi wa ile program ya kimataifa na ile hasa ile ya Mfalme Kima ambayo inahusisha China na Tanzania ni kielelezo tosha kuonyesha kwamba mahusiano haya yanakuwa kwa kasi kubwa sana. Mheshimiwa Tong pamoja na waalikwa mbalimbali, niwahakikishie kwamba nchi yoyote isiyokuwa na utamaduni wake umeparanganyika. Lakini niseme kwamba tunathamini na kuamini kwamba utamaduni ndio nta inayotushikamanisha pamoja, na ndio maana tunaheshimu sana swala la utamaduni. Mheshimiwa Balozi, Mheshimiwa Naibu Waziri Tong, nikuhakikishie kwamba wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo itashirikiana kwa hali na mali na serikali ya watu wa China kuhakikisha kwamba yale yote ambayo ni nia njema ya kuendesha tasnia hizi yanafanikiwa.
Baada ya kusema hayo, basi niseme kwamba mpango huu wa China Africa Film and TV Carnival umefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.